Karibu sasa ili uweze kupata kwa undani zaidi. Simba imefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera jioni ya leo na kurejea tena kwenye usukani wa msimamo wa ligi ya kuu ya Vodacom baada ya kushushwa hapo jana na Azam FC.
Adeyu Atupele Grid
Kama yupo hivi uwanjani.
Anasikika Mecky Maxime, wamefanya makosa. John Bocco, bado Bocco, Bocco anaweka ndani kule, nafasi nzuri sana ile. Kichuya bado anaangalia, Ndemla! Super goal kutoka kwa Super Ndemla, mfalme wa nyika na unguruma Kaitaba hapa. Oh, Ndemla anaitupa mbali kabisa upande wa kulia, na imeshafika kwa Kapombe, anashikiliwa mguu, refa ametoa advantage. Yes, Kapombe anaweka ndani kule, yes! Papa John Bocco, the super captain, the man himself, anawatandika hapa Kagera Sugar.
Moja la mshambuliaji wa Simba John Bocco hii leo limemfanya afikishe magoli 10 aliyowahi kumfunga goalkeeper Juma Kaseja pekee. Wote wawili walikuwa na haya ya kuzungumza.
Nashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kujituma, kupambana na kuweza kukamilisha kuweza kupata pointi 3. Pia Kaseja kipa mzuri na mheshimu, alimedaka kwanza kipindi kirefu mpaka sasa hivi kaweza kujitunza kwa kipindi kirefu, nampongeza kwa yote. Pia naamini jitihada tu kwa upande wangu na namuomba Mungu niweze kufanya vizuri zaidi.
Mimi nachoweza kusema mpira, yeye yuko kwenye nafasi ya kufunga, mimi niko kwenye nafasi ya kuzuia. Kwa hiyo ambaye atapata nafasi nzuri ndio anaweza kuitumia. Kwa hiyo kama mimi ningepata nafasi nzuri ningeweza kuzuia, lakini yeye kapata nafasi nzuri kafunga. Na mpira mchezo wa makosa, tumefanya mistake mbili wamezitumia.
Wakati huo beki Shomari Kapombe amerejea tena uwanjani hii leo baada ya kukosekana kwa takriban miezi 6 akisumbuliwa na jeraha la goti alilolipata kwenye mchezo wa kufuzu wakati huo wa michuano ya CHAN dhidi ya Rwanda.
Kikubwa mimi kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, ndio aliyenijalia afya mpaka leo hii kuweza kurejea kwa kiwango hichi. Kikubwa ni nachoweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru familia yangu kwa kuweza kunipa support muda wote waliokuwa nimekaa nje kwa miezi 6, lakini pia namshukuru mke wangu pia aliweza kunipa support sana kwa mambo mengi yaliyotokea nyuma. Kikubwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia mechi nzuri leo niloingia.
Simba sasa imefikisha alama 32 ikifuatiwa na Azam FC yenye pointi 30 kwenye nafasi ya pili. Mabingwa watetezi Yanga wana pointi zao 25 katika nafasi ya tatu ikifuatiwa na Mtibwa Sugar nao wana alama 25 wakitofautiana na Yanga kwa wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ni katika michuano hiyo ya timu hiyo. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ametoa wito kwa timu ya Polisi Dar iliyo katika hatihati ya kushuka daraja kuelekea katika ligi daraja ya pili wakati huo, ili waweze kuzungumzia kuhusiana na masuala hayo ya ligi, ambapo imeelezwa kwamba amezungumzia ikiwa ni kwenye msimu wa kundi B la ligi daraja la kwanza.
Kwanza ni kuwataka wachezaji wenyewe wajitambue na waelewe nafasi walionayo na fursa iliyobakia. Kwa hiyo ninachoendelea kusema ni takaa nao kabla ya kwenda hiyo mechi inayofuatia ili kuwatia moyo, lakini pia kuongea na viongozi wale ili wakae chini waone kama kuna jambo lolote ambalo pengine limekuwa kama linawarudisha nyuma. Tutawapa nafasi wachezaji ili waeleze changamoto walizonazo, na kutoka hapo kila mmoja atatoka na moyo wa kujituma kuhakikisha kwamba hizi mechi ambazo zimebakia zinageuzwa kuwa fursa ya kuifanya timu iendelee kubaki katika daraja la kwanza.
Kamanda, huoni kwamba umechelewa na labda pengine kuna siku umepata fursa ya kuwaita hawa viongozi kama benchi la ufundi kuzungumza kujua kwamba tatizo ni nini mpaka wanafeli?
Mara nyingi nafanya hivyo, lakini mpira ni dakika 90. Inapotokea tukakosa kushinda, ujue kwamba tumezidiwa na upande mwingine. Nimekuwa nakaa nao, lakini sasa kwa kuwa ndo tunaangalia kwamba sehemu iliyobakia ni sehemu ambayo inaweza kainusuru timu kubakia au kushuka.
Basi nitakaa nao ili niweze kuongea nao. Lengo ni kuhamasisha, lakini kila mmoja aondoke akiwa na hali ya kujituma kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kushinda mechi zilizobakia na mwisho waendelee kubaki katika daraja hilo la kwanza.
Kamanda Lazaro Mambo. Sasa katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Singida United imeshindwa kutamba ugenini baada ya kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya Majimaji FC katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Majimaji. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma.
Majimaji wameshindwa kutumia vema uwanja wao wa nyumbani kwa kulazimisha sare ya goli 1-1, ambapo timu ya Singida United ilianza kwa kujipatia bao dakika ya 26 kupitia kwa mchezaji wao Kambale Sarita, na Majimaji kulisawazisha goli hilo dakika ya 80 kipindi cha pili kupitia kwa Peter Mapunda. Hassan Hamisi ni nahodha wa timu ya Majimaji, anazungumziaje haya matokeo ya sare mfululizo kwa timu ya Majimaji?
Tumekuwa tukipata sare nyingi, lakini kadri mechi zinavyozidi kwenda tunahitaji kubadilisha hii kitu, tutoke kwenye kudraw sasa hivi ndio kwenye kushinda. Lakini tunahitaji kufuata maagizo ya mwalimu na maelekezo yake anayotupa. Mwenyezi Mungu atajali, tutafanya vizuri.
Pamoja na nahodha wa Singida United kugoma kuzungumza na wanahabari, Azam Sports kabla ya mchezo huu ilizungumza na kocha msaidizi wa Singida United.
Tunawaheshimu Majimaji. Majimaji ni timu nzuri, ni Majimaji ina walimu wazuri, tunawaheshimu walimu wao. Na kwenye uwanja wao nyumbani hawajapoteza mechi, lakini sisi tumekuja ili tuweze kuvunja hiyo historia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, wachezaji wetu wote wako vizuri, nadhani tutatoa ushindani wa kutosha kwenye mechi ya leo.
Timu ya Singida United leo iliingia uwanjani kwa vionjo, ambapo wachezaji pamoja na benchi la ufundi waliingia uwanjani kwa mguu, huku wakiingilia mlango wa nyuma na gari la wachezaji likiingia uwanjani hapa likiwa liko tupu bila mchezaji wala kocha.
Kutoka katika viwanja hivi vya Majimaji mjini Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Asante sana Mawazo kwa taarifa hiyo. Katika hatua hali isiyo ya kawaida ya kimichezo, beki wa Kagera Sugar Juma Nyoso amejikuta matatani kwa mara nyingine tena, safari hii akiwa mikononi mwa polisi baada ya kumpiga shabiki aliyefahamika kwa jina la Nkichaguto wakati mchezo wa timu yake dhidi ya Simba ukiwa umemalizika. Baada ya tukio hilo, Nyoso aliwekwa chini ya ulinzi na vyombo vya usalama akisindikizwa kwenye gari la kupelekwa moja kwa moja kwenye kituo cha polisi. Itakumbukwa kwamba hivi karibuni beki huyo kabla ya msimu ametoka kwenye kifungo cha miaka 2 cha kutojihusisha na soka baada ya kumtendea isivyo John Bocco kitendo cha udhalilishaji. Lakini pia kabla ya hapo alishawahi kufungiwa michezo 8 akifanya kitendo kama hicho kwa mshambuliaji wa zamani wa Simba Elias Maguri. Hiyo ikiwa ni picha kutoka moja kwa moja huko Kagera kuhusiana na hiyo. Huyu ni shahidi wa tukio hilo na rafiki wa Kichwaguto aliyepigwa na Juma Nyoso.
Wakati tunatoka ndani ya uwanja pale, tunatoka tunasukumizana pale. Wakati tunatoka ndani kwenye mlango kuna banana, tunasukumizana hivyo. Sasa nikaona huyu anatoka nyuma kwa anasukuma watu hivi. Baada ya kusukuma ndo akamvamia huyu Kichwa Hussein Kichwa Buta. Kaanza kumpiga, akampiga na kiatu hapa, akamchana, akalala chini. Baada ya kulala chini, unajua na ule zile vurugu za pilika pilika za watu nini, akakanyagwa nini, akaumiza kweli kweli. Wala hajashangilia wala hajafanyaje. Unavyoona mimi nimesimama na yule hivyo hivyo. Ndivyo tulikuwa tunaongozana tunatoka.
Familia ya wapenzi wa soka nchini England imeingiwa na huzuni kubwa baada ya kuondokewa na mchezaji wa zamani wa klabu ya Blackpool na timu ya taifa ya nchi hiyo Jimmy Armfield. Armfield anayetambulika kama mmoja wa watu mashuhuri nchini England amefariki akiwa na umri wa miaka 82. Akiwa mchezaji aliitumikia Blackpool katika michezo 627 na amewahi kuwa kocha wa Bolton Wanderers na Leeds United zote za England. Baada ya kuachana na kufundisha soka, captain huyo Armfield kama alivyofahamika alikwenda kufanya kazi kwenye chama cha soka cha England FA na kujihusisha Na uchambuzi wa soka katika kituo cha redio cha BBC. Jimmy Armfield mpaka anakutwa na umauti alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya saratani awali kabla ya mwaka 2016 akionekana kuwa katika hali nzuri kiafya. Armfield alitumikia Blackpool kwa miaka 17, alikuwa nahodha wa kikosi hicho kwa zaidi ya miaka 10. Katika nafasi ya beki wa kulia akiwa na kikosi cha England alifanikiwa kucheza mechi 43 kuanzia mwaka 1959 hadi mwaka 1966. Okay, tuelekee katika masuala ya usajili ambapo Alex Sanchez amekuwa na mafanikio ya kawaida tangu alipojiunga na Arsenal msimu wa mwaka 2014 na 15, lakini uhamisho wake kuelekea Manchester United tena utakaomfanya kuwa mchezaji anayelipwa fedha nyingi kuliko wote EPL unapelekea awe miongoni mwa wachezaji wanaotajwa sana ulimwenguni kwa sasa. Hivyo basi Alex Sanchez tutakuletea taarifa yake kamili hapo kesho kama itakuwa iko tayari zaidi, ili uweze kumfahamu kwa undani kabisa nini maana ya Alex Sanchez na anatoka Arsenal anaelekea Manchester United. Hiyo ikiwa ni katika usajili wa dirisha hili ambalo linaelekea kufungwa. Kwa sasa basi ndio tunafika tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Nikusihi tu usikose kufuatilia michezo ya CHAN ambayo inaendelea leo hii ikiwa ni michezo ya kundi B, na unaweza ukaifuatilia kupitia channel ya 115 ya ZBC 2 na utapata michezo yote kufahamu nani ambaye anaelekea katika hatua ya robo finali. Kwa sasa sina mengi, alamsiki.